Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima mzima mzima.
Ah, umependeza.
Na uzuri unachangia na kujitunza, nalala mapema sana. Sichelewi kulala.
Yaani imagine una kaka mkubwa vile lakini wewe mwenyewe ukionekana bado hivi.
Ndio nakwambia ni kujitunza.
Yeah.
Yani unatakiwa ujitunze. Na hii inahusia hata wadada, wasichana siku hizi wajitunze. Neno hilo tu basi.
Ukizungumza kujitunza kuna wengine ambao wanaona kama labda kwenye mahusiano, wengine lazima kwenye usafi, wengine wanazungumza baba lifestyle ya maisha. Hiyo kujitunza kwenye engo ipi?
Engo zote, mahusiano, sio leo huyu kesho yule, unachoka. Na pia wewe mwenyewe binafsi usafi wako, yani unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo ukijitunza basi lazima unajua kinachotunzwa lazima kinaonekana. Hata nyumba yako usipoisafisha vizuri inachakaa. Kwa hiyo mwenyewe pia usipojisafisha, usipokaa vizuri unajichakalia.
Hivyo wewe ufikiri kufanya labda vitu kama surgery kama vile ambavyo watu wengine ambao wanafanya? Nimeona pia nani Malaika pia amefanya hiyo surgery kujiongeza lips ya mdomo na nini, ujisoftishe na nini, unaona kama wewe ufikiri hivyo?
Saja nitafute nini umri huu mimi? Kumi la mwisho hili.
Kumi?
Kumi la mwisho. Maana kumi la mwisho maana yake mtu ndio tia maji tena mwisho mwisho hiyo. Natafuta nini? Yaani kama vile Ramadhani nikifunga zile kumi za mwisho mwisho za kukaribia sikukuu ndio mie. Nishakuwa mtu mkubwa. Haya nitafute surgery ya nini? Sijui lips langu limewekwa toka tumboni kwa mamangu. Nimetengenezwa lips. Rangi nimetengenezwa toka tumboni. Kwa hiyo na rangi natural, na lips natural, na ziwa lenyewe. Wengine wanaongeza maziwa, mimi nimewekewa lenyewe lipo natural. Basi shape yangu imemtosha mume wangu, ndio maana akatoa barua, akatoa mahali, akanioa, amelizika na mimi. Na mimi nimelizika naye. Haya natafuta nini niende kujitengeneza?
Hapo kujiongezea uzuri.
Uzuri nao mashallah, namshukuru Allah alivyoniumba. Hivi nilivyoumbwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi ukimwona mdada ameenda kufanya surgery, kwa mfano kama kina Malaika pia tunasikia, kina Zari pia tumesikia sana, kina na dada wengine kama kina Muna Love pia tumekuwa tukisikia wamekuwa kienda sana vile. Unahisi tatizo linakuwa ni wapi hasa? Wako sawa ama kuna namna unahisi kama watakuwa na feli?
Tatizo ni kuchagua wenyewe. Maisha ni kuchagua. Kwa hiyo ameshachagua wao kujiongeza ongeza, haya waache waendelee kujiongeza. Lakini mimi sijachagua maisha hayo. Na siwapondi sababu maisha sikia mtu anaamua anavyotaka.
Mimi bana nikupe hongera pia na pole pia.
Mbona ongea na pole zimekuja pamoja?
Mmepata familia lakini pia mmepata familia lakini pia kuna namna fulani mmeongeza pia kwenye familia. Zailisa kawatoka lakini kaka mtu kasogeza mtu mwingine.
Bado haijakuwa rasmi. Na mimi naona tu kwenye mitandao, lakini rasmi kama familia kutufikia bado haijakuwa rasmi. Itakapokuwa rasmi tutaweka wazi. Maana siku hizi hamna ndoa ya kificho, sababu sisi ni watu ambao watu wanatufahamu, tuna washabiki zetu, tuna wapendwa wetu. Kwa hiyo tutatangaza ili watu tuhudhurie, maana shughuli ni watu. Shughuli bila watu sio shughuli.
So shughuli.
Shughuli watu.
Rushaynah ni mtu wa namna gani hasa? Umeshamsikia tayari kuwa na kaka yako. Hizo taarifa ni za kweli, si ndio?
Kuna uwezekano kukawa na ukweli. Bado sijapata uhakika zaidi, lakini uwezekano huo upo kwa sababu niliongea naye kwenye simu siku hiyo. Kulikuwa na show, kwa hiyo akawa na Dulla kule wakanipigia, nikawasalimia tu. Basi kwa hiyo muda unavyozidi kwenda tutayaona kama yapo yataonekana.
Wifi kama wifi unamwonaje? Rushaynah anakuja
Kuja kwenye nini yani kwa mfano
wewe kwenye familia unavyomuona kabisa huyu akikaa na Dulla, unaona kabisa kuna familia hapa itakuwepo hapa.
ni mwanamke kama kampenda yeye itakuja familia. Familia anaitengeneza sana sana Mungu. Mungu anapanga huyu anazaa na huyu, na kama hajapanga kuzaa hawatozaa, kama hajapanga kuishi hawataendelea kuishi. Lakini Mungu ndio mpangaji zaidi. Kwa hiyo kama wana mapenzi ya kweli na kama Mungu apangia kudumu watadumu.
Ila kuna namna wewe ulivyokuwa unazungumza naye, alikuwa anakuambia nini hasa hivi?
Yupi huyo?
Rushaynah.
Rushaynah alinisalimia tu.
Kwambiaje, ulikuwaje?
Alinisalimia tu, kanisalimia tu basi tumesalimiana kwa kifupi.
Wifi.
Hajaita wifi ila kanisalimia.
Hebu tuambie ukweli bwana, tuambie ukweli.
Kweli kwa wifi hajaita, sikanisalimia tu kwanza, atakapotambulishwa kama huo wifi upo basi itakuwa rasmi.
Lakini Dulla anaanzaga hivi hivyo? Ile kuna.
Azagi hivyo kwa kweli.
Wewe inakuwaje?
Kuna aina ya uanzaji wake nategemea na mtu kukutana naye mazingira yapi. Labda Rushaynah kwa mara ya kwanza ndio amekutana huko kwenye show, ndio maana ikawa hivyo. Mwingine anakutana naye, yani wewe kutana na mwanamke wote sehemu moja. Kwa hiyo kila mwanamke mazingira anakutana nayo ndio ambavyo wanatokea. Unaelewa?
Ndio vitu vilikuwa vinaenda vile. Kuna watu ambao wanasema kwamba Dulla alikuwa kama analipiza kisasi kwa Haji, ndio maana amekuwa naye karibu na Rushaina. Unadhani ni kweli hilo? Na nalifanya kwenye familia kwa sababu ya hiyo kisasi, kwa sababu ya Zailisa?
Hapana, itakuwa sio kisasi. Labda wenyewe walikuwa wanapendana toka zamani. Lakini mapenzi ya kisasi, kuna mapenzi ya kisasi kweli? Yaani ukae tu umpende mtu kwa kisasi? Hamna. Ukiona mtu anakuwa na mtu na maana hao walikuwa wananyemeleana. Lakini kama hakuna chembe au mapenzi, hawezi kuwa pamoja.
Kweli?
Chembe, yani kutakuwa kuna chembe ya mapenzi ipo. Kama kisasi nacho pia kipo kinawezekana. Ila chembe ya mapenzi pia nayo itakuwepo humo. Vyote vinawezekana. Kwa hivyo vimechanganyika ndio vimetengeneza robomu.
Lakini kwa namna unavyomuona, kwa sababu Rushaina pia anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye sana juu juu sana hivyo, mara yuko tunamuona Dubai, mara yuko wapi huku. Unadhani atamweza kweli kakako?
Hasa Dubai si mambo yake mwenyewe anakuwa na mimi najua cha kufanya kwa Dubai. Kana mipango yake kwa Dubai mimi nitamzuia? Dubai mwacha aende, wapi mwacha aende, lakini akishakuwa mtu wa mtu atatulia, kila kitu kitakaa sawa, kitajiseti. Si unakuwa tayari umeshaingia kwenye maya ya mtu. Sasa mara kwanza sasa yuko free. Hana mtu. Atamzuia nani kwenda kwa Dubai? Kwa hiyo utamwambia usiende Dubai wakati sio mke wako. Atakapokuja kuwa mke wa mtu, wamepatana wenyewe mazungumzo nao, basi labda atakubaliana kaishi huko Dubai.
Sasa uone kama kaka yako tunaenda kusumbuka yale yale ya mwanzo sasa, kwamba sasa kwanza kumbadilisha mtu, mwisho siku watu wanaachana.
Utajuaje? Kuachana kupo, kwani asiachane naye mamake mzazi? He? Mama yako mzazi, ndugu zako kama sisi dada zake ndio hawezi kuachana na sisi. Hiyo mwanzo mwisho. Kama namkera atanuna atacheka. Lakini swala la mahusiano kuachana kawaida hiyo. Si unanielewa? Watu wanapendana, watu wanaoana, hata waone kanisani, hata aozeshe nani? Atoke nabii ashuke aje kuwaozesha. Ikitokea mahusiano yameisha, riziki imeisha. Ndoa ni riziki kama riziki zingine. Kama mtu anakwenda kufanya kazi, anasaini mkataba, bosi kutafutia sababu ndugu yangu. Kila siku utakuwa unachelewa, bosi anacheka. Siku anasema leo atakukazisha kazi, utamwona tu kanuna na anakufukuza. Kwa hiyo riziki imeishia hapo. Kwa hiyo ikitokea mtu kamuoa mtu, wamekaa, wameishi na wametokea wameachana, riziki imeisha. Usiforce.
Nilisikia siku ile Dulla alikuwa anasema semeni shemeji shemeji shemeji. Si ulisikia ile video pia naye?
Si waja. Au ni waja, wewe unajua waja. Waja kuna jambo wanaunganisha.
Kapigwa simu kaka mtu akasema yuko naye ndani.
Na mimi nilisikia hiyo simu ndugu yangu kutoka kwenye chombo cha habari. Kama alikuwa naye, inawezekana alikuwa naye ndani.
Au tayari anasubiri kuja kutambulisha kwenye familia.
Sawa, ikitokea hivyo tunashukuru.
Karibisha.
Kwani wewe Dulla jokeri?
Lakini kwa nini sasa hiyo
Sio jokeri, huyo ni mwanaume, mwanaume shupavu. Kwa hiyo kuwa na mahusiano kawaida.
unaona kama imekuwa haraka haraka sana?
Haraka haraka ndio vizuri kwa yake ana mawazo, apate vidonda vya tumbo.
Kisa subiri subiri ajipe muda kwanza.
Asubiri nini? Atapata vidonda vya tumbo, atapata sijui sukari, atapata pressure nini? Atoe kitu aweke kitu. Mimi naona sawa.
Atoe kitu mpe kitu. Vipi jana niliona alikuwa kwenye birthday party na alikuwa na mdada mwingine pia, na inasemekana tayari yule ndo yuko naye muda mrefu kweli. Huyu dada mwingine unamtambua pia?
Mimi wewe sijamfahamu kwa kweli. Niwe tu mkweli nisiongope. Yaani sijawahi kumuona hivi live, simjui. Sijawahi kumuona. Maana ningemuona ningesema namjua au ningeongea naye, sio kwamba Rushaina nisha kuongea naye kwenye simu. Lakini huyo sijawahi kuongea naye kwenye simu, simfahamu. Niwe tu mkweli. Kwa hiyo mtu, lakini watu wakiona mtu anaenda kwenye birthday ya mtu, labda anamsupport mtu, sio lazima mpaka ana mahusiano naye. Kama ana mahusiano naye basi atajulikana.